Chini.
Ukweli wa methali hii unadhihirishwa kinaganaga na wahusika kadhaa katika riwaya ya Nguu za Jadi. Profesa Clara Momanyi alitupa picha halisi ya viongozi wengi wa Kiafrika ambao huvimba vichwa pindi wanapojipatia vyeo na vipesa, hususan vya haramu.
Hebu njoo hapa ndani.
Mshabaha alipokuwa chifu, alimdharau katibu wake hata asimuone kama binadamu mwenza. Alimdunisha Mangwasha kwa maongezi na vitendo vyake.
Bwana Chifu.
Yaani wewe nilifikiria kwamba wewe ni mtu ambaye una hekima. Kumbe hata chembe huna. Ha? Yaani wewe unakataa kuolewa na tajiri msifika katika nchi nzima, kwenda kuolewa na mtu fukara kama yule. Ha? Yaani unatia afisi yangu aibu kiasi hiki.
Bwana Chifu, singependa kukukosea heshima, lakini nimeamua kuolewa na mtu ambaye ni chaguo langu, hata kama si lolote, si chochote. Nimempenda jinsi alivyo. Sibabaishwi na utajiri, bali heshima na mapenzi.
Sasa mtu fukara kama yule ambaye anatoa matongo machoni atakufaa nini? Atakusaidia na nini? Eh? Sagilu anakuhakikishia maisha ya kifahari na stalabu ya kila aina. Wewe unafutana kijitu kama kile kisicho na mbele wala nyuma. Nakuonea huruma sana wewe.
Bwana Chifu, penzi huzidi mali. Maisha mazuri hayapatikani katika pesa tu. Ninaomba tuyaache haya, kwani ni mambo yangu ya kibinafsi. Hayahusu kazi yangu hata kidogo. Ikiwa kazi yangu ni mbaya, niambie, lakini maisha yangu niachie mimi, tafadhali.
Waketo, nyinyi ni watu msio na akili hata ya kuwachagua chumba, na ndio maana mtabaki nyuma kama makoti.
Naam, tafakari hayo. Eti kwa sababu ya mamlaka yake na ukaribu wake na watawala au mabwenyenye wa taria, Mshabaha alimchukulia Mangwasha kama kitu au mali ya ofisi, kifaa cha kupeana kwa yeyote yule atakayekirushia jicho.
Na usisahau, ngazi hii aliipanda sio kwa ufaafu wake kuwa chifu, ila kwa bahati ya kuzaliwa katika kabila sawa na hawa viongozi uchwara wa Taria.
Haya pia. Nawe pia ukuwe na wakati mwema. Likizo ni ya nini hasa? Naona hukutaja katika barua.
Samahani Bwana Chifu, lakini ni ya matayarisho ya harusi yangu.
Oh. Matayarisho.
Ndio, haswa.
Ah. Na baada ya harusi amngetaka kwenda katika fungate? Naelewa eh? Hamna pesa ya kwenda katika visiwani au kwenda ng'ambo baada ya harusi yenu eh? Zitoke wapi eh? Zitoke wapi kwa mtu kama yule ambaye asiye na satua? Ah, samahani. Samahani. Naona ni kama mtahitaji wa Samaria kama sisi ili tuweze kuwatoa shimoni eh? Nitakupa likizo ya juma moja. Juma moja, hata kama mtaenda kokote. Hata mkiamua kukaa nyumbani ni sawa. Ili muweze kuwatayarisha jeshi. Jeshi la watoto ambao litawasaidia pale mbeleni.
Asante Bwana Chifu kwa maneno yako ya busara.
Mshabaha hakuidhamini kazi au bidii ya Mangwasha. Kwa hivyo, alipofikia kumpiga kalamu bila msingi, alifanya hivyo kwa mashaua ya zingwi zingwi lililopewa nguo.
Hii ndio asante yako baada ya kukufanyia kazi miaka yote.
Ulikuwa unaifanyia serikali kazi, si mimi.
Mbona sikuelewi?
Sasa utanielewa vipi? Utanielewa vipi ilhali wewe baada ya kazi unaenda kufanya kampeni zako za kisiasa? Nyinyi wafuasi wa Lunari nyinyi, eh? Mmempokonya Sagilu mwanawe na sasa mko mbioni kijasiri kumpokonya Mtemu Lesulia tumaini lake la kipekee Ngoswe. Mnadhani tuwasamehe?
Wale si watoto, ni watu wazima na akili zao. Wameyafuata ya heri, wakauacha ushari. Uovu wenu ndio wafukuzao.
Uovu sisi. Fanya hivi, toka nje, nenda vileleni vya vilima, utangaze kwamba serikali ni mbaya. Eh?
Naam, tutahakikisha ya kwamba tumezibomoa hizo hisia zenu za ukabila, ubinafsi na chuki katika nyoyo zenu kabisa.
Nyinyi mnacheza na serikali.
Ebo. Serikali unayosema ni nani hasa? Ha? Serikali ni sisi wananchi, ndugu. Hata huyo Lesulia, unajuaje atakuwa mtemi wetu tena? Umeishi katika kivuli cha Lesulia kiasi cha kwamba umesahau uchaguzi unabisha. Umo ndotoni wewe. Aliye juu, mngoje chini. Wavyele hawakukosea waliposema ulichokiacha pwani kakingoja wapi? Ufuoni. Kunifuta kazi si suluhisho ya matatizo yenu.
Hadi kilipomramba vilivyo, Mshabaha hakutathmini vipi chanzo cha matatizo yake na ya wenzake haikuwa kingine ila kiburi.
Ingia.
Mangwasha, ujambo? Naweza kiti?
Nini kilichokuleta hapa?
Mangwasha, guu hili ni lako. Nimekuja kuomba msamaha.
Mshabaha, sina haja ya msamaha wako. Kama una jingine, sema nakusikiza.
Mangwasha, niko na shida kidogo na naomba usaidizi wako. Kuna biashara ambazo nimekuwa nikifanya lakini sijakuwa nikilipa ushuru. Sasa wanataka kufunga hizo biashara na hata wanataka kunipeleka kotini. Ni pesa nyingi. Sasa nilikuwa naomba tu kama unaweza kutumia nguvu katika ofisi yako hii, ili niweze kupata mkopo. Nitakurudishia kwa polepole na hata nabakisha juu, na hata pia nakuhakikishia kwamba sitakukosea. Tafadhali.
Huna aibu hata ya kuja hapa. Ukabili mlango na uondoke. Toka!
Ya kiburudisho, tazama sehemu ya pili papa hapa kwenye Climax TV.
Pia unaweza itazama filamu mzima ya Nguu za Jadi pale kwenye app yetu ya Soma Sasa.